Mimi ni James John Jamal JJ. Leo nipo na kocha msaidizi Mwalimu Shabani Kazumba, Mourinho maarufu, ni kocha bora kwa wazawa hapa Tanzania. Kocha, msimu wa ligi kuu unakwenda kuanza hivi karibuni, pengine tuambie kama Prisons mnaanzia wapi? Mtakuwa kambi bado kule Sumbawanga ama mtarejea Mbeya?
Mimi unajua timu, najua kwamba Tanzania Prisons ni timu makao makuu ilikuwa ni Mbeya, lakini sasa hilo liko nje ya uwezo wangu kusema kweli, kwa sababu ni timu ya jeshi. Mimi ni askari, ni kocha askari, na naamini kabisa kokote nitapoenda naweza nikafanya kazi. Kwa hiyo sitachagua sehemu yoyote. Mimi nasikiliza wakuu wangu wa kazi wakituambia twende tukacheze mkoa wote tunaenda, kwa sababu hata tulivyoenda Sumbawanga askari wetu hataki kugoma, askari wanatakiwa uende ukafanye kazi. Kwa hiyo sisi kokote tunaenda kufanya kazi. Kwa hiyo ikitoka makao makuu pale Mbeya, itapoambiwa bana kokote naenda, kama nje ya Mbeya basi tunaenda kufanya kazi, kwa sababu kazi yetu sisi ni, nipo katika mpira lakini niko katika uaskari. Leo nadhani nikatoka nikarudi kwenye gwanda nitakuwa katika uaskari. Kwa hiyo kokote nafanya kazi, siwezi kusema Mbeya sijaidhinisha, kwa sababu wakubwa wangu akiniambia utacheza Mbeya nitacheza Mbeya, nitacheza mkoa gani nitacheza mkoa gani, basi lolote litalokuwa mimi niko tayari.
Mwalimu, tuzungumzie hili la wachezaji 12 wa kigeni wameongezwa. Nyinyi kama Prisons, wewe kama mwalimu, swala hili umelipokeaje?
Hili swala ni kwamba lina changamoto kwa wachezaji wetu wa ndani, kwamba wanatakiwa sasa wajue kwamba Rais Karia ni rais wa TFF, ni rais wa chama cha mpira Tanzania nzima, hawezi kubagua. Kwa hiyo hajawabagua Watanzania, kawapa nafasi wa Tanzania wengi. Nadhani usajili unafanywa na watu 30. Kwa hiyo wachezaji kuongeza wachezaji wawili ni wachezaji wachache. Kwa hiyo wao sasa wawe na changamoto ya kupunguza wale wachezaji wa Tanzania. Wafanye kitu kimoja, wacheze vizuri, wagombane namba, waweke hawa wachezaji wa kigeni wakae nje. Yaani wao wako 18. Kwa hiyo hakikishe kuanzia kipa akisajiliwa wa kigeni, basi huyo kipa wa kigeni akae nje. Mimi naamini kwamba Aishi Manula ni kipa namba 1 kwa wa Simba, ni Mtanzania. Kwa hiyo iende vile kwamba tuwe na mazoea kwamba Watanzania tuchukue zile nafasi 11 za kucheza. Tukishachukua zile nafasi 11, zile nafasi 12 alizotoa rais zitapungua. Lakini mimi nimsifie rais, katoa kipaumbele cha kusema Watanzania wajue kwamba wajitambue, wajue kwamba kwa nini rais kaongeza wachezaji 12 wa nje. Kwamba sio kupenda, wanaleta competition ya kusababisha wachezaji wa Tanzania tujitambue, wajitambue kwamba wanaambiwa wajitambue ili wawatoe wachezaji wawili, ili nafasi mbili zikitoka Watanzania wakiona katika list wanacheza wengi, afu wageni wanatoka nje, hata Rais Karia atapunguza ile nafasi akasema wageni sasa hivi wawe watano.
Lakini pia kuna hili swala lingine mwalimu, la nyinyi makocha wenyewe wazawa wa Tanzania, mnaonekana wengi wenu hamwendi hata nje kufundisha, wanasema elimu yenu ni ndogo sana. Na hivi karibuni imekuja kozi hapa ya makocha. Nyinyi kwanza, swala la kutotoka nje, ni kweli nyinyi level yenu ya elimu ni ndogo?
Hiyo inaongelewa na Mtanzania, sio watu wa nje. Watanzania wanajua sana kufundisha mpira. Ingekuwa sio Watanzania hatujui kufundisha mpira. Mimi naona mfano tu kama Watanzania wanajua kufundisha mpira wengi, kama mimi nasema kocha wangu Salum Mayanga alipewa timu ya taifa akafanya vizuri, hakuwahi kufungwa, kaondoka pale amefanya vizuri, kamkabidhi Amunike, alikuwa amefanya vizuri. Kwa hiyo Watanzania tuko vizuri. Alafu ukiangalia makocha wa Tanzania wanaokabidhiwa timu, Minziro kapandisha Geita. Geita makocha wa nje wanapewa timu kupandisha wanashindwa, lakini Watanzania wanapandisha timu. Sema tunaomba kwamba Watanzania wale mabosi wa timu wajali Watanzania kujua kwamba hao ni makocha.
Kwa hiyo mabosi wa timu hawajali makocha wazawa, sio kwamba nyinyi hamna elimu kubwa.
Sio elimu kufundisha wachezaji hata wa Ulaya sio elimu kusema eti kwamba ni elimu kubwa. Ni ufahamu wa kumjua mkocha wa Tanzania anataka nini. Umpe zile hela za usajili kama unavyompa hela nani kocha mgeni. Akitaka akitoa nani yake proposal yake, mjali na ile proposal aliyokuja nayo, mpe. Kama anahitaji wachezaji quality fulani basi mgee, alafu uone sababu ya umpe lawama katika kusema hajui kufundisha. Kwa sababu nimeona mimi makocha wa nje wanapokuja na wenyewe wanachemka, wanasajili. Nichukue kama Ndayiragije alichemka KMC, alienda akachemka kwa sababu ilicheza lakini haikucheza katika kile kiwango watu walikuwa wanahitaji. Lakini kifupi ni kwamba Watanzania tunaweza kufundisha mpira kuanzia hata wenye leseni C, B na A, wote tunaweza kufundisha mpira. Shida hakuna, ni kuaminiwa tu. Kuaminiwa, nikisema kuaminiwa, muamini mtu. Kwa mfano kama Minziro kampandisha Geita, wamwamini Geita. Mbona Makata kaaminiwa kuipandisha Dodoma Jiji? Alivyoaminiwa amepewa Dodoma Jiji, imefanya vibaya, imefanya vizuri.
Dodoma Jiji ni timu katika timu ambazo zimeshtua vigogo na imecheza vizuri katika ligi, na pamoja kuna wachezaji wazao wamepambana mwanzo mwisho. Alifanya usajili wa kidogo angalau ukanufaisha timu. Dodoma Jiji leo katika ramani imecheza ligi vizuri, ni timu ambayo imeingia ligi kuu lakini imepambana haijashuka. Imechukua nafasi ya 7, ya 8. Lakini je, unaniambiaje Dodoma Jiji? Hata ukiangalia mechi na ile bato bato na zile timu kubwa za mjini Dar es Salaam, unaona kabisa kwamba zilipata tabu kupata ushindi.
Na sasa tumeweza kuona sasa makocha kama hivyo umezungumza mwalimu, lakini kubwa zaidi wewe binafsi ukitazama sasa kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya bara na ushindani ambavyo ulivyo, ligi yetu unaweka kwenye level gani?
Level ya Tanzania sasa hivi mimi naona imepandishwa thamani kwa sababu Voda walijitahidi kadri ya uwezo wao, lazima tuwasifie. Wametoka katika ligi hii, lakini walipokuwepo pale wamejitahidi kuweka ligi ikaenda sawa. Na mimi nasema chama cha mpira Tanzania TFF, Rais Karia ana bahati na ana moyo wa kujitolea, kwa sababu Karia katika miaka aliyokaa timu zimefanya vizuri, timu ya taifa imeenda ishiriki mashindano makubwa. Kwa hiyo sio kusema eti kwamba ligi yetu iko ndogo. Ni ligi ya Tanzania ndio imesababisha mpaka sasa hivi timu za taifa zetu zinafanya vizuri. Juzi tumeenda under 23 ikiwa na kocha wetu wa timu ya taifa Kim, wameenda kufanya vizuri, wamechukua ubingwa. Lakini bado hivyo hivyo timu ya wanawake inafanya vizuri. Ina maana sasa hivi kuna kitu ambacho kinatakiwa kiongezwe tu. Kila mmoja ajitambue kiongozi wa mpira, kama anajua kabisa kuna sehemu ya kuwekeza kwa vijana, tuwekeze kwa vijana ili tuwe na vijana bora. Kwa mfano kama hizi academy, kwa mfano kama mimi niko katika academy ya Cambiaso, nafanya field yangu kule chini ya kocha Maxime, naona vijana, yani unaona kabisa hata timu za ligi kuu zikienda pale katika Cambiaso zitapata vijana wazuri, wachezaji wake ni wazuri, quality nzuri. Bado kuna academy ya JK Park. Mimi nimeona JK Park kuna vijana wazuri, timu zikienda pale zitapata vijana wazuri. Kwa hiyo tukiwekeza katika vijana humu na timu kama timu zetu zile under 20 zitengenezwe vizuri, timu za Yanga zitengenezwe vizuri, tutapata wachezaji quality nzuri. Tusio tunajidharau, tuiheshimu ligi yetu, tuipandishe ligi yetu. Azam kaeka milioni 500, kaeka 250, kaweka washindi mpaka washindi 12 wote wanapata zawadi. Kwa nini tusiheshimu ligi yetu? Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema hivi, bado narudi pale pale. Karia ali rais wangu Karia kuweka timu wageni 12 yuko sahihi, kwa sababu anasema hivi, Watanzania tujitambue ili tucheze mpira, watu wajue kabisa kwamba wewe asiitwe tu yule Nixon. Kwa nini awe Nixon mwingine kutoka Tanzania? Yani awe na uwezo kama Nixon au Morrison au kama mchezaji, yani tuchukulie kama yule Kisinda kaenda kauzwa nje, Chama kaenda, kwa nini anauzwa nje anatokea Tanzania? Na sisi tutoke tuna wivu wa kwenda kucheza nje tukitokea katika hali zetu Tanzania. Sio wageni wanakuja wanaondoka wao, na sisi tuna wivu.
Msimu uliomalizika Simba walikuwa mabingwa, lakini hawajawafunga nyinyi. Nyinyi ndio mliwafunga mchezo mmoja. Yanga pia hawajawafunga nyinyi. Mkicheza na timu Simba na Yanga mnatajwa mnakamia sana. Wewe ni mwalimu msaidizi na kocha wako mkuu Salum Mayanga. Msimu uliopita nini ilikuwa siri ya kutofungwa na Simba wala Yanga?
Kwa mpira tu ambao tunacheza sisi ni tofauti na vilabu vingine. Sisi hapa tunacheza mpira wetu, quality yetu ndio hiyo. Kwa mpira gwaride, mpira kwata.
Mpira gani huo?
Wewe ukiuweza huo basi unaweza kutufunga, lakini kama utashindwa huo, ndio maana Prison tumemaliza nafasi zile, nafasi ya 7, hatujawahi kufungwa goli 3 katika ligi. Ligi inaisha mechi 17 za mwanzo na mechi 17 za pili, hatujawahi kufungwa goli 3. Sisi tukifungwa na mpinzani wetu labda katufunga goli 1, 2, 1, lakini hatujawahi kufungwa goli 3.
Una nyota gani ambayo unajivunia pale Prisons?
Hawako wengi, nikitaja nyota wako wengi na ni majembe mengi ambayo yapo.
Kama nani, jembe kama gani?
Lambert Sabianka.
Huyu Lambert Mula kama unamtaja sana, ni mchezaji wa namna gani kwako?
Yeye quality yake ni ukisema acheze anacheza kwa type yoyote ambayo unaweza wewe. Yani ukimwambia leo fanya kazi hii au kafanya kazi kwa mtu fulani anakufanyia na anapata matokeo. Yoyote yani mkisema yani fanya kazi hii nifanyie kwa yule mtu, yule mtu atatoka hoi na inawezekana mechi ijayo asicheze huyo mtu. Sio lafu ila atatoka hoi na asicheze mechi ijayo. Ila sio peke yake, wako wengi, wako na kina Salum Kimenya, wana quality nzuri, Jumanne Fadhili, wakina Nurdin Chona, wako raia wakina Ezekia Mwashilindi, N'Golo Kanté, yuko Adilibua.
Kwa hiyo haya ni majeshi yako haya.
Yaani hayo majeshi tunaamini na yatafanya kazi msimu unaokuja, ambao watu wengine wakija kuongezeka katika kama 10 wangapi watakuja kufanya kazi sahihi. Hatuhitaji usajili mkubwa sana, tunahitaji usajili mdogo mdogo, na namwamini mwalimu wangu Salum Mayanga tutafanya usajili sahihi na tutafanya vizuri. Na nia yetu tuchukue ubingwa.
Nia yenu?
Tuchukue ubingwa msimu unaokuja. Tunajua kabisa timu hizi zimeongezewa wageni wawili, lakini wageni hao wakipambana na Tanzania Prison wataiona mechi ngumu na lazima watasema wachezaji wametoka nje, kumbe ni Watanzania.
Taarifa za goalkeeper Kisubi kwenda Simba Sports Club, na tumeona nyinyi Prisons mmemrudisha Kalambo kwenye eneo hilo la goalkeeper. Ina maana Kisubi ni kweli kaondoka Prisons?
Mchezaji Jeremia Kisubi alikuwa kipa yetu kweli misimu miwili kadakia Tanzania Prison, na alikuwa kipa ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa kusema kweli, alikuwa kipa yetu namba 1 na alicheza kwa umahiri kwa kusema kweli, na alipambana kadri ya uwezo na kupata hizo nafasi na kuweza kuondoka bila kuishusha timu daraja. Na msimu uliopita tulipata nafasi ya 8 na msimu huu tumepata nafasi ya 7. Sio mbaya kwa yeye kuondoka, kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa tuna mkataba naye, tulikuwa tumemalizana naye mkataba, na mpaka anaondoka labda kwenda huko tulikuwa tujui kama anaenda Simba au Yanga. Sisi tulikuwa tunajua ni mchezaji ambaye anataka kubadilisha mazingira kwenda kucheza klabu nyingine, lakini kwetu sisi tulikuwa tunajua kabisa kwamba Jeremia huenda kaondoka, lakini wakati huo tunajua kwamba Jeremia anaweza kwenda klabu yoyote, na nadhani mpaka sasa hivi niko katika kozi yangu ya LSNB. Jeremia Kisubi ni kusikia kwangu nimesikia kwamba yuko Simba, lakini siwezi kutoa neno la kusema kwamba yuko Simba, lakini nasikia yuko Simba. Lakini mimi namwombea kila la heri huko alipoenda, Mwenyezi Mungu ambariki, apambanie namba, kwa sababu ni timu bora ameenda, na yeye mwenyewe ni kipa bora kwangu mimi kama nilivyoongea. Lakini kifupi ni kwamba sisi tumeweza kuangalia kipa gani tunaweza kumweka katika level yake, tukaona afadhali turudi kwa Alon Kalambo ambaye nadhani tumeshamsajili na tumemalizana naye, na msimu unaokuja Alon Kalambo atakuwa katika milingoti ya Tanzania Prison.
Mbali na Kalambo kusajiliwa Prisons, je, kuna nyota wengine ambao mmewasajili?
Kifupi, unajua sisi usajili wetu hatuna haraka sana, sababu mwalimu alishatoa pendekezo lake na ilikuwa nasubiriwa tu kwamba viongozi wa dawati ya michezo makao makuu likikaa sawa litatoa mwongozo kujua wachezaji gani ambao tunaweza tukawapendekeza, kwa sababu wachezaji ni wengi, timu zimepungua. Kwa hiyo walau ukifanya haraka sana unaweza ukaharibu mboga yako ukaweka tui maji. Kwa hiyo kifupi sisi tunakaa tunaangalia kitu gani cha kufanya, tusajili taratibu, kwa sababu hatutaki wachezaji wengi. Tunaweza tukasajili wachezaji kama 10 wasiozidi 10 ambao ni raia. Lakini kifupi ni kwamba timu yetu sisi haijasambaratika sana. Wachezaji wengi ni askari na wengi ambao ni askari wako katika mafunzo ya uaskari, na wakitoka huko nadhani watakuwa imara zaidi, na kitakuwa kidogo sana kuongezea ni kwamba kuja kupambana katika ligi ya msimu unaokuja. Najua ligi ngumu, ina milioni 500 bingwa na milioni 250 mshindi wa pili, na kuanzia mshindi wa tatu na kuna zawadi vile vile. Kwa hiyo ni ligi bora na ni ligi ambayo Azam kaiweka katika kaipa kipaumbele kikubwa kupambana. Kwa hiyo Tanzania Prison ni moja ya timu ambayo tunataka kuchukua ubingwa. Hatutaki nafasi ambazo tulizopo sasa hivi, nafasi ya 4. Sisi tunataka na sisi tuwe katika mashindano ya kuchukua ubingwa.
Huyo ni Shabani Kazumba, kocha msaidizi wa Mafande Tanzania Prisons, akiongea na Kitenge TV, akielezea namna ambavyo amejipanga kwenye msimu ujao, lakini vile ambavyo Simba na Yanga hawajafunga msimu huu, akiamini pila gwaride. Lakini pia amezungumza vitu vingi vya kimichezo. Amezungumzia pia ishi kubwa ya suala zima la wachezaji wa kigeni kwa 12, yeye kama kocha na mambo mengine kibao. Kutoka hapa nilipo na kocha Kazumba, naitwa James John JJ.